Maafisa wanne wa upelelezi kutoka kitengo cha Flying Squad wanadaiwa kumwibia mfanyibiashara mmoja katika kaunti ya Nakuru shilingi 400,000. Na kama anavyoarifu mwanahabari Hussein Mohammed, afisi ya idara ya upelelezi imetoa ripoti yenye mapendekezo ikiwemo kukamatwa kwa maafisa hao kutokana na wizi wa mabavu.
Ni barua mahsusi kutoka afisi ya idara ya upelelezi kaunti ya Nakuru, barua inayotaja mlalamishi kuwa Christine Kajuju, mfanyabiashara katika kaunti ya Nakuru aliyedai kuibua shilingi 400,000 na maafisa wa polisi.
That vehicle, which was parked like a meter, it was actually a meter from where I stopped. Before even I asked that, two guys came in plain clothes and with guns, then the AK-47.
Nadaiwa kuwa maafisa hao kutoka kitengo cha Flying Squad hawakutaka kusikia be wala te kutoka kwake, ila tu waliosema.
This guy was like, "Toka, toka, wewe hata unanuka pombe." So I was like, is it a joke or what?
Baadaye alipelekwa katika kituo cha polisi na kusemekana kuwa yeye na mfanyakazi wake walikuwa walevi na wamezozana na kufungwa siku mzima katika kituo cha polisi.
I've left them in. I've left my money in the car. But the flying squad guy who was booking us was very arrogant.
Papo hapo akafikisha kesi yake katika idara ya upelelezi waliosema maafisa wa polisi Kazungu Gumbao, Yagan Kipsang, Nicholas Kirong na James Rotich washtakiwa kupotea kwa pesa za Christine. Aidha, idara hiyo ilipendekeza kuwa washtakiwa kwa wizi wa mabavu na kuchukua mali bila kufuata itifaki na taratibu za sheria. Christine ni mmoja tu wa waathiriwa wa tukio kama hizo. Sasa idara husika hazina budi kupatiliza udongo ungali maji ili kuzuia visa kama hivyo kutendeka tena. Hussein Mohamed, KTN Leo,